Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi? I hope uko poa kabisa, uko good. Sisi wajibu wetu ni kudondoshea ile story yote ambayo inazidi kujili kabisa na kufahamisha ili upate kuenjoy, upate kuhappy kabisa, maana life pasipo kuhappy huwezi ukahappy, life bila kupata burudani huwezi ukahappy. So story kubwa ambayo tunao katika siku hii leo kabisa ambayo tunaenda kusogezea mezani kuhusiana aliyekuwa msanii wa Konde Gang aliyekuwa katika lebo ya Konde Gang na sio mwingine tena ni Anjella. Yes, katika story ambazo zimetrend ni kuhusiana na Anjella aliyekuwa msanii wa lebo ya Konde Gang. Anjella amefunguka kutamani kufanya collab na msanii Official Zuchu, msanii kabisa maarufu kutokea katika lebo ya WCB. Zuchu ambaye anafanya vizuri sana mpaka sasa hivi kwenye upande wa game la muziki. Ukimzungumzia Zuchu ni msanii ambaye amejibebea sana mashabiki wengi ambao wanakubali sana kazi zake ambazo anazifanya. So Anjella akiwa kwenye mahojiano ya Wasafi FM kwenye kipindi cha Fresh Weekend alipewa nafasi ya kuchagua wasanii kati ya Nandy, Mawasama na Zuchu ambaye anatamani kufanya naye wimbo bila kupepesa macho, akamchagua Zuchu huku akisema kuwa hivi karibuni walikutana kwenye moja ya studio lakini hakufanikisha kuzungumza na kuhusu kufanya kazi ya pamoja. Huyo Anjella, Zuchu alikubali hilo huku akimwambia kuwa amtumie wimbo wafanye kazi. So Anjella ombi lake limekubaliwa, lakini katika wasanii ambao yeye alioambiwa aweze kuchagua kati ya Nandy, Mawasama na Zuchu, yeye ameamua kumchagua Zuchu akiamini kwamba ni msanii ambaye yeye mwenyewe amelizika naye, lakini pia anakubali kazi zake. Ukiangalia Zuchu ni msanii ambaye ana brand kubwa, na kingine ukiangalia Zuchu mahali ambapo yupo kwenye lebo kubwa, lebo ya WCB, bonge la lebo kubwa. Na ukiangalia pia kingine Zuchu anamilikiwa na mtu mkubwa, yani bwana wake, yani mpenzi wake ni mtu mkubwa sana, Diamond Platnumz ambaye ndo mume wake Zuchu ni mtu ambaye ana pesa zake, lakini ni mtu ambaye ni brand kubwa, yani ukizungumzia Diamond ni msanii mkubwa duniani, so Afrika, duniani. Kwa hiyo Zuchu yupo sehemu nzuri na yupo sehemu sahihi ambapo muda wote akihitaji chochote, akihitaji pesa yoyote ile anapatiwa kiurahisi kabisa. So Anjella yeye amefunguka tu kwamba anatamani kufanya kolabo na Zuchu, wala sio Nandy na wala sio Mawasama. Yeye anapenda sana kufanya kolabo na Zuchu, lakini Zuchu mwenyewe amekubali na amelizia kabisa ombi lake hilo limekubaliwa. Pia amesema yeye yupo tayari kabisa kufanya naye kazi, lakini alichomwambia tu Anjella, Anjella yeye ameambiwa tu amtumie nyimbo, lakini pia aweze kufanya kazi hiyo nyimbo, manaka akimtumia yeye ataanza kuifanyia mazoezi nini kwa ajili ya kujiandaa kwenda kurekodi na pia aweze kufanya collab hilo. Na ngoma hii wakitoa basi itakuwa ni bonge la show kali, itakuwa ni bonge la ngoma kali wakifanya collab Anjella pamoja na Zuchu. Ukimzungumzia pia Anjella ni msanii ambaye ni brand kubwa, ni msanii mkubwa sana. Anjella ni msanii mkubwa sana ambaye naye ana wafuasi kibao ambao wanamfuatilia sana, lakini pia ana kipaji cha kuimba. Ni msanii ambaye anatunga, lakini pia ni mwandishi, lakini pia ni mwimbaji. Sauti ya kuimba nayo anafanya vizuri sana kwenye upande wa game la muziki. Ni msanii ambaye ana vitu vingi kiukweli, ana talent kubwa, ana kipaji kikubwa kwenye upande wa kazi za muziki. So ni msanii ambaye ana vitu vingi sana kwenye upande wa game la muziki. Kwa hiyo hiyo korabo itakuwa ni bonge la korabo kwelikweli. Itakuwa ni bonge la nyimbo Anjella na Zuchu, itakuwa ni bonge la nyimbo ambalo kiukweli litabeba brand kubwa na pia kwa upande mwingine pia Anjella atakapofanikiwa kuimba na Zuchu pia brand yake itazidi kuwa kubwa sana, kwa sababu ukimchukulia Zuchu, ukimwangalia Zuchu ni msanii ambaye ni mkubwa, lakini pia na mashabiki wengi ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo kwake Anjella itakuwa ni bonge la surprise kwake kubwa, na itakuwa pia ni faida kwake sana, kwa sababu atakuwa amefanya na mtu sahihi, mtu muhimu, mtu mkubwa, mtu wa watu, mtu ambaye anafuatiliwa sana kila every day. Yeye anafuatiliwa sana kutokana na ubunifu mkubwa sana ambao anazidi kufanya kwenye kazi za muziki. Kwa hiyo kwa upande mwingine Anjella itakuwa ni bonge la surprise, itakuwa ni bahati kubwa kwake, lakini pia itakuwa ni kitu kizuri sana kwake, kwa sababu atazidi kujibrand zaidi, atazidi kufanya kazi vizuri zaidi na atazidi kufika mbali kutokana na mtu ambaye anaenda kufanya naye collab ni mtu sahihi. Lakini Zuchu mwenyewe hakutaka kupinga wala hakutaka kukataa kabisa. Tunaona kwamba Zuchu ameonyesha ushirikiano kabisa, hakutaka kukataa. Zuchu ameonyesha kabisa kwamba yeye ni mtu mwema ambaye hana kinyongo, hana ubaguzi. Amekubalia tu kiurahisi kabisa, amemkubalia tu Anjella fresh tu wafanye collab hiyo kiroho safi kabisa, hakutaka hata kumkatalia. Kwa hiyo tunaona kwamba Zuchu naye ni mtu wa watu, ni mtu ambaye ana roho nzuri, hana roho mbaya, hana kinyongo. Amemkubalia kwa moyo mmoja kabisa aweze kufanya collab hii la nyimbo kabisa, nyimbo ambayo ameiandaa Anjella, msanii ambaye alikuwa nyuma hapo katika lebo ya Konde Gang, ambaye sasa hivi ataenda Fanya kolabo na Zuchu. Zuchu ambaye hana maringo, ameonyesha kabisa kuwa na roho nyeupe kabisa, kumkubalia kwa roho moja kabisa kwamba nitumie nyimbo hiyo basi tuweze kufanya kolabo hilo, na litakuwa ni bonge la nyimbo. Kwa hiyo Zuchu ameonyesha kabisa dhahiri kwamba yeye ni mtu wa watu, ni mtu wa watu, lakini pia na yeye tunaweza tukasema kwamba analipa fadhila, analipa fadhila kwa sababu ukiangalia hata yeye Diamond alipomtoa ni mbali, amemtoa mbali sana mpaka kumfikisha hapo alipofikia sasa hivi na kumfanya mpaka afikie hatua ya kufuatiliwa sana na watu wengi na pia watu wapate kumwamini sana na wawe mashabiki zake sana. Tunaweza tukasema kwamba amepiga stage kubwa sana. Diamond alipomfikisha Zuchu ni sehemu kubwa sana na amemfikisha mbali. Kwa hiyo na yeye ana wajibu wa kulipa fadhila. Kwa hiyo tunaona kabisa fadhila hii ni mojawapo ya kufanya kolabo na Anjella, ya kufanya kolabo ya kumkubalia kwa roho moja kabisa kwamba aweze kufanya kolabo hiyo ambayo Anjella yeye ameiomba kuweza kufanya na mwanamuziki huyu mdada kutokea hapo lebo ya WCB na sio mwingine tena Zuchu. Ni kitu kizuri kabisa, tunaona kwamba Zuchu naye ameanza kulipa fadhila kabisa kwa hicho ambacho anaenda kukifanya. So hiyo ndio story kubwa ambayo imetufikia siku hii ya leo, tukaona ngoja tukufikishie ili upate kuenjoy kabisa muda wote, maana maisha lazima uenjoy. Lakini wewe unafikiriaje kuhusiana na kolabo la Zuchu pamoja na Anjella? Wewe unafikiria kutatokea nini? Anjella yupo sahihi au hayupo sahihi? Tuma comment yako hapo nasi tutaipitia. Lakini ukumbushe tu cha kufanya kama huja subscribe ni kusiti uweze kubonyeza alama ya kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote anyway endelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Shukrani.